Jumla ya bunduki 9 na risasi 62 zimesalimishwa na wanachama wa koo za Uasin Gishu na Siria katika eneo la Transmara Magharibi, kaunti ya Narok. Bunduki hizo ni miongoni mwa mirundiko ama mrundiko wa silaha ambazo hutumika kutekeleza uhalifu wakati wa machafuko ya kimbari kwenye mpaka wa Transmara. Maafisa wa usalama wamekuwa wakitekeleza marufuku ya kutotoka nje kati ya saa 10 alasiri hadi saa 1 alfajiri iliyotolewa na mratibu wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya.
Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wetu, maana tunaomba hayo kwa imani katika Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.
Nafikiri sisi kama
Asante bwana SCC Voluntary, hamjambo.
Jambo.
Sema bogini. Fikiri yangu kabla sijaanza nita introduce wale tumekuja nao.
Jina naitwa Mr. Difas Chemos, OCGSU Transmara. Currently niko hapa Moita.
Huyo ni tuko na risasi. Moja kwanza tuanze na moja. Tutapiga moja moja. Umechukua? Mzee. Tena weka hapo hiyo.
Na sisi tunaomba kabisa serikali watu waangalie kabisa, kwa sababu tulipata hasara. Tulipata hasara ya miwa, hasara ya mahindi hatulimi, hasara ya ng'ombe na hasara ya watu pia. Watu wengi waliumia kwa sababu ya hiyo fujo ambayo haina maana.
Naambia wananchi wote wa eneo hili wa Enosaen, Nkararo, Moita, Oldanyati, sisi jambo ambalo litaweza kutusaidia ni amani, kwamba tuweze kukaa kwa amani ili matatizo tulio nayo kama mambo ni mambo ya ardhi, tupatiane nafasi ya kila mtu kupata haki yake.
Tutaendelea tu kuhakikisha kwamba mambo ya usalama iko sawa. Ile vikosi vililetwa viko hapa, na pia tumeambia hawa mambo ya curfew mpaka tutaridhika ya kwamba silaha zote zimerudi. Ile curfew ya saa 10 ile wanaita curfew.